إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، ndugu zangu katika imani, mbele yetu kuna tukio ambalo litatokea, lakini tukio hilo haimuhalalishi yoyote kuichezea amani ya nchi hii, kwa sababu Zanzibar na Tanzania umuman si nchi ya watu fulani, bali ni nchi ya Waislamu na ambao si Waislamu, na Uislamu umekuja kuja kutangaza amani katika miji. Ibadallah, al-amnu, amani, min a'zami an-ni'am, ni katika miongoni mwa neema kubwa zaidi za Allah subhanahu wa ta'ala, allati ambazo la yastaghni anha al-fard wal-mujtama', hatajiriki nayo wala hawi mtu mkwasi na hiyo amani. Mtu mmoja mmoja, kila mmoja anahitaji amani, kadhalika jamii inahitaji amani. Bila amani hakuna hayatun tayyiba, maisha mazuri wala maisha yenye kupendeza, wala hakuna chochote ambacho kitaenda katika mujtamaa, katika jamii. Na amani ni kila mmoja wetu ailinde amani ya nchi yake, kwa sababu ambaye haipendi nchi yake hana mapenzi na watu wake. Ibadallah, amani si taasisi fulani au chama fulani walinde amani, wengine wachafue amani. Hapana ya ibadallah, kwa sababu ikosekana amani hatuwezi kuja tena hapa msikitini. Leo tumekusanyika hapa katika Jumua kwa sababu nchi hii ina amani. Lalawi ndikuwa sina hakuna amani, basi tusindifika katika msikiti huu. Baadhi ya watu wanaona ukizungumza neno la amani kuwa wewe umenunuliwa, umerubuniwa, lakini sio hivyo, bali sisi hatuhusiki na hayo mambo. Tunazungumza kwa mujibu wa dini yetu inavyotuelekeza. Lianna nabiyana, kwa sababu ya mtume wetu, arshadana ala dhalik, ametuongoza katika hilo kuhusiana na yote yatakayotokea fi akhir zaman, katika mwisho wa zama. Ndio maana watakiwa ushikamane na kitabu, ushikamane na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Yote ni muwaddahun fil Qur'ani was sunna, yamewekwa wazi katika Qur'ani na Sunna. Ibadallah, kuonesha utukufu wa amani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ala lisani nabiyihi Ibrahim al-Khalil, kupitia ulimi wa mtume wake Ibrahim al-Khalil katika suratul Baqara, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarat al-aya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ulimi wa mtume wake Ibrahim alayhi salam, wa idh qala Ibrahim, na kumbuka pale Ibrahim aliposema rabbi ij'al hadha baladan, e Allah Bwana mlezi ujalie mji huu, na mji wenyewe ni Makkata musharrafa, ni mji mtakatifu wa Maka, aminan, ujaliwe hali ya kuwa ni wenye amani, warzuq ahlahu min athamarat, na waruzuku watu wake kutokamana na matunda. Ibadallah, jaa fi at-tafsir al-kabir lirrazi alayhi rahmatullah wa ghafara lahu, imekuja katika tafsir al-kabir lilimam Fakhruddin ar-Razi ghafara lahu, Allah msamehe makosa yake. Alipokuwa akitafsiri aya hii akasema, alibtida'u bi talabi ni'mati al-amni fi hadha ad-du'a yadullu ala annahu a'zamu anwa'i an-ni'am wal khairat, li'annahu la yatimmu shay'un min masalih ad-din wad-dunya illa bihi. Anasema al-Imam Fakhruddin Ar-Razi rahimahullahu ta'ala wa ghafara, alibtida'u bitalabi ni'mati al-amni, kuanza Ibrahim alayhi salam kuomba neema ya amani, fi hadha ad-du'a, katika dua hii aliyoomba kuombea mji wa Maka, yadullu, inajulisha kuwa dua hii yadullu ala annahu, kwa hakika hiyo amani, a'zamu anwa'i an-ni'am wal khairat, ni katika sampuli kubwa zaidi za neema za Allah na khairi hapa duniani. Au annahu, na kwa sababu hiyo ya amani, la yatimu shay'un, hakitimii kitu chochote, min masalihi ad-dini wad-dunya, katika maslahi ya dini na dunia, illa bihi, ay illa bil amni, isipokuwa kwa kupitia hiyo amani. Hakuna maslahi yoyote ya dunia utakayopata, biashara hazitoenda, maduka yatavunjwa, watu watapora mali za watu, nafsi zitauawa. Kadhalika hakuna mtu yoyote ambaye atadili na mke wake au watoto wake, kila mmoja ataiokoa nafsi yake. Kwa anasema bila ya amani hayawezi kupatikana maslahi ya dunia wala maslahi ya dini. Madrasa zitafungwa, misikiti itakomewa, hakuna chochote ambacho kitaenda, kwa sababu kila mmoja anahofia nafsi yake kuuawa. Ibadallah, chunga amani ya nchi yako, fanya mambo yako, rudi nyumbani, lakini chunga amani ya nchi yako, wala usisikilize baadhi ya wanaharakati ambao wanawashajisha watu watoke mabarabarani na hali ya kuwa wao katika majumba yao, au tayari wana tiketi za ndege kwenda nchi za nje, au hawapo tena katika nchi, wanahamasisha watu watoke na hali ya kuwa wao hawapo. Na baada ya watu kutoka, kuuawa, kufanywa viwete, watu baadaye wanakaa mezani, wanapatana wale wale makundi mawili ambayo yamegombana, wanakubaliana, wanagawanya vyeo, wewe unabakia na uyatima, unabakia na kizuka, unabakia kwa kaburini. Watu wanaendelea na maslahi yao kwa sababu wako kwa maslahi ya matumbo yao. Kwa hiyo chunga ndugu yangu Muislamu, almu'minu, Muislamu mwenye akili, la yuldaghu min hujri marratayn, min hujri wahid fi riwaya marratayn. Muislamu mwenye akili haumwi na kudungwa na nge katika tundu moja la shimo mara mbili. Sisi tuna historia ya nchi hizi kuanzia 95 na miaka yote hakuna lolote linalopatikana, bali watu kuuawa na kumwagwa damu. Ni nani ambaye amenufaika isipokuwa wale ambao wako katika ngazi za juu? Ibadallah, kuwa na akili, usichezee akili na baadhi ya watu wako maslahi ya matumbo yao, hawako maslahi kwa sababu yako wewe. Baki nyumbani na lazimiana na nyumba yako. Ibadallah, Yaqulu Allah tabaraka wa taala fi kitabihi al-karim aidan fi surat Quraish, anasema Allah subhanahu wa ta'ala tena katika surat Quraish alipokuwa akielezea neema ya amani na wale Makuraish kuwakumbusha neema hii, anasema alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf, Mola ambaye amewalisha wao wakati wa njaa na akawapa amani wao kutokana na vitu vyenye kuogopesha. Yaqulu al-Imam Abdurrahman as-Sa'di rahimahullahu ta'ala inda hadhihi al-aya, anasema al-Imam Abdurrahman as-Sa'di katika aya hii, faraghadu rizqi wal amnu min al-makhawif min akbar an-ni'am ad-dunyawiyya al-mujibati li shukri Allah ta'ala azza wa jalla. Anasema al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, faraghadu rizqi, kukunjuliwa kwa riziki, ikawa unapata riziki yako unakula hata mlo mmoja kwa siku. Wal amnu min al-makhawifi, wal amnu, na kupata amani, min al-makhawifi, na vitu vyenye kuogopesha. Hakuna kuuawa, watu hawabakwi, watu hawanajisiwi, watu hawafanywi vilema, kuna raha, hakuna hofu. Unatoka swala alfajiri unaenda kuswali, huogopi chochote. Hiyo ni katika neema kubwa zaidi, min akbari ni'ami dunyawiyya, ni katika neema kubwa zaidi za kiulimwengu, almujibati, ambazo zinajibisha lishukrillahi ta'ala azza wa jalla, kumshukuru Allah hali ya kuwa ametukuka. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Na alipotoa idhini Allah kutangaza kuwa kama mtanishukuru kwa neema zangu basi nitakuzidisheni katika neema hizo, na kama mtanikufuru basi hakika adhabu zangu ni zenye kuumiza na kubwa. Ibadallah, kuwa mwenye akili, usitumike vibaya kwa baadhi ya watu wanasiasa au baadhi ya wanaharakati kupoteza amani ya nchi yako au jimbo lako au familia yako, kwa sababu likija haliji kwako, ni jamii nzima itakula adabu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ibadallah, يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه البخاري في الأدب المفرد: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo amepokea Imam al-Bukhari katika kitabu chake Al-Adab al-Mufrad, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yoyote ambaye atakayeamka miongoni mwenu nyinyi Waislamu hali ya kuwa ni mwenye amani katika nafsi yake au kizazi chake au jamii yake au mke wake na watoto wake, muafan fi jasadihi, hali ya kuwa ni mwenye afya katika kiwiliwili chake, hana maafa yoyote, indahu qutu yaumihi, ana chakula siku yake ile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja chakula siku ile, maana yake ni mlo mdogo sana wa kunyanyua mgongo wake tu, anapata mlo huo, basi fakaanna mahizati lahu dunya, ni kana kwamba Muislamu huyu amekusanyiwa yote dunia akapewa yeye, kuwa na amani katika nafsi yake na watu wake, akapata afya ya kiwiliwili chake, akawa na chakula kidogo cha kumtosheleza siku yake, ni kana kwamba amepewa dunia yote. Unataka nini wewe Muislamu kupiga makelele ati sijui bei za nini zimepanda, na hali ya kuwa madhila yote ambayo tunayapata ni machumo ya nafsi yetu? Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, kwa yote ambayo yanatufika ni kutokana na machumo ya nafsi yetu. Kwa hiyo simlaumu yoyote ukasema watawala ni waovu, ni kutokana na machumo ya nafsi yetu. Wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Turejeeni katika Uislamu wetu sahihi na Allah ataondosha madhila haya.
Kwa hiyo utajiri wa kweli ni utajiri wa amani, na kupata kilo chako kidogo tu cha mlo kusimamisha mgongo wako inatosha. Usitafute utajiri wa kuwa umwage damu, usitafute maisha mazuri ya kufanya fujo. Hapana, hayawezi kupatikana, kwa sababu mambo yote yako katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akhiran, mwisho, walhadharu min alfitan, tahadharini ya ibadallah kutokana na fitna na mitihani ambayo iko katika majamii kutokana na tukio ambalo linafuata. Fahiya kathiratun fi hadha zaman, fitna ni nyingi katika muda huu. Huenda muda mwingine ukafanya jambo dogo ukachomekewa likawa ni jambo kubwa. Tahadhari sana ewe Muislam, usichezewe. Wausi nafsi wal muslim, na iusia nafsi yangu na Muislam, an yalzama baitahu, alazimiane na nyumba yake, wayabki ala khatiyatihi, na aliye kutokana na makosa yake ambayo amemfanyia Allah, kama qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam li ahadi ashabihi, kumwambia mmoja katika masahaba yake, ilzam baitaka, lazimiana na nyumba yako, wabki ala khati'atika, na lia juu ya makosa yako. Na hapa ilikuwa namuhusia kutokana na fi zamani alfitan, katika wakati wa fitna kama huu. Akamwambia ya Rasulullah, nifanye nini? Akamwambia lazimiana na nyumba yako, lia juu ya makosa yako, wala usitumie social media hizi wasail ijtimai ukawa wewe unahamasisha mambo hali ya kuwa katika kitanda, wala usitumie mdomo wako kuvunja amani. Linda amani ya nchi yako ya ibadallah, kwa sababu fitna inapokuja atakuwemo aliyefanya na ambao hawana hatia. Yoyote ambaye atadhulumiwa kwa sababu yako utakwenda ulizwa siku ya kiyama. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Icheni na iogopeni fitna ambayo lau kama itakuja haitoasibu wale ambao waliodhulumu au waliodhulumu miongoni mwenu. Allah, natambueni hakika ya Allah ni mwingi wa kuadhibu na adhabu kubwa nayo. Ibadallah, tudumisheni amani kwa malengo mapana ya nafsi zetu, kadhalika na watoto wetu, kadhalika na nchi yetu, kwa sababu baada ya jambo hilo watu vovote itakavyokuwa, baadaye watakaa mezani wagawanye vyeo, utaachwa wewe peke yako, hali ya kuwa uko kiwete au umekosa mtu mke wake au amekosa baba yake hali ya kuwa yuko katika kaburi. Allahumma ihfadh biladana wa ala sa'iri biladi almuslimin. Allahumma adim al-amn wal aman ala biladina Tanzania وزنجبار خاصة وعلى سائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا سوءا فاشغله في نفسه، ومن أراد بنا كيدا يا رب العالمين فرد كيده في نحره، ومن أراد مكرا يا رب العالمين فامكر به بقوتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله.